Ilianza mwaka 2017. Katika kipindi hicho serikali ni awamu ya 5, na hata kama ulikuwa hujafika mwisho, lakini mwaka 2020 ukaanza upya tena, ambapo ulienda ile 2020 nzima mpaka na 21 mpaka leo sasa, baada ya Mheshimiwa Rais kufanya mabadiliko ya uongozi katika huu wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka, yani DART, na mimi kuingia kama mtendaji mkuu. Kwa tumeongeza spidi ya kumpata mbia ili kuongeza spidi pia ya kupatikana kwa hiyo huduma kwa haraka ndani ya mwaka huu. Kwa wakati huo huyu wakati wanafanya majadiliano, wenzake waliokuwa wanamkaribia zaidi ni kampuni moja inaitwa City Carrier ya Tanzania ya usafirishaji hiyo, na nyingine inaitwa Platform Incorporation Company. Platform Incorporation Company, hii ni kampuni ya Kituruki Ulaya huko, na kampuni nyingine pia ya Ulaya ya Ufaransa inaitwa Transdev Group. Hizi kampuni zote zilikuwa zimefikia, zina sifa, kwa hiyo ndio zilizoshindanishwa kwa awamu ya mwisho kabisa. Kwa hiyo bado akaendelea kushinda huyu Emirate Group. Kwa hiyo nachotaka kusema pia hapa ni kwamba hii ni katika awamu moja, lazima ieleweke kwa Tanzania kwamba hii ni katika awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili tuna awamu ya kutoka Mbagala kwenda Kivukoni, Mbagala kwenda Gerezani na Mbagala kwenda mpaka Moroko na maeneo mengine ya mjini, ambapo awamu hii miundombinu yake imekaribia asilimia 98 hivi, ambapo sasa awamu hii itahitaji mabasi 755. Mabasi 755, mabasi yale makubwa yenye mita 18 255, na mabasi yale ya wastani yenye mita 12 mabasi 500. Hiyo sasa nataka kutoa taarifa kwa umma kwamba mchakato huu uko mwisho wa kumpata huyu mwekezaji binafsi ambaye ni mbia, ambaye atatusaidia. Tutamwajiri kwa kipindi hicho cha mkataba wa miaka 12, huenda mwezi Aprili mwaka huu mkataba ukasainiwa na michakato ya kutengeneza na kuleta mabasi ikaanza, ambapo ni matarajio yetu kwamba kati ya mwezi Septemba na Oktoba uwezekano wa mabasi hayo kufika upo kama ilivyoelekezwa na mamlaka. Kama na nyinyi mlisikia, hata waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alituelekeza kwamba mchakato huo uwe umekamilika kabla ya muda huo, yani kabla ya kuisha mwezi wa Septemba.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.